Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana mwanamichezo, tukiendelea kutaarifu habari mbalimbali kutoka kule South Africa ambako klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wameenda kuchuana vikali na klabu ya soka Marumo Gallants katika mchezo wa marudiano na kuhakikisha mmoja anakata tiketi ya kwenda fainali. Kuna habari nyingi sana kutoka kule South Africa, mojawapo ikiwa ni habari kubwa ya rais wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said kufanya moja ya interview na mtangazaji mkubwa kutoka pale South Africa ambaye alizungumza mambo mengi na rais huyo wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Rais wa Yanga Hersi Said asubuhi ya leo hii ameweza kufanya mahojiano na kituo cha televisheni ya taifa ya Afrika Kusini SABC kwenye kipindi cha Morning Live jijini Johannesburg, na kuna mambo mengi ambayo ameyazungumza. Rais aliongelea maendeleo ya klabu yetu ya Dar es Salaam Young Africans kwa ujumla pamoja na maandalizi ya mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho dhidi ya Marumo Gallants ya uko South Africa ambao mchezo utachezwa siku ya kesho. Huko ni kutoka kwenye ripoti za interview ya rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said. Interview yake imekuwa ikifuatiliwa sana na watu wengi kwa kuwa kuna mambo mengi ambayo engineer aliyazungumza katika hii interview yake kwenye televisheni ya taifa ya huko South Africa, ambao kipindi ambacho alisikika rais wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said ni Morning Live huko jijini Johannesburg. Sasa baada ya kukupa taarifa hiyo, kuna taarifa zingine nyingi sana kutoka huko South Africa ambazo tuna wish kushare na wewe ili ujue yote ambayo yanaendelea huko South katika kuelekea mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africans na Marumo Gallants, mchezo wa marudiano ambao unatazamwa kwa jicho lingine, si South Africa na si Tanzania. Kila wamoja katika taifa lao wanatolea macho haswa klabu yao ambayo inawawakilisha katika kuhakikisha kwamba inaenda fainali ili kuinua bendera ya nchi yao. Ukiachana na story hii au habari hii ya rais wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said, pia moja ya headlines mitandaoni ni refari ambaye ameandaliwa kuchezesha mchezo huu wa Marumo Gallants na Dar es Salaam Young Africans huko South Africa. Habari kubwa kuhusiana na refari huyu, kwanza ni refari ambaye amekuwa refari ambaye ametoa kadi nyingi sana katika michezo mbalimbali ambayo amechezesha katika mashindano haya, lakini pia ni refari ambaye amekuwa na mkosi na klabu ambazo zinachezea ugenini. Sasa nadhani unatamani sana kujua story hii kwa undani zaidi ili uweze kujua kipi ambacho mimi namaanisha. Kwa vichwa vya habari mbalimbali mitandaoni vinaandika kwamba Yanga wamepewa refa wa nuksi. Hivyo ndivyo wameandika, au Yanga wapewa refa asiyekuwa na bahati na timu ambazo zinachezea ugenini. Mwamuzi mwenye bahati mbaya na timu zinazocheza ugenini Ibrahim Mutaz wa Libya amepangwa kuchezesha mechi ya marudiano ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika baina ya Marumo Gallants na Yanga itakayochezwa kesho Jumatano. Mutaz Ibrahim ndiye refari ambaye atahusika katika kuhakikisha mchezo wa Marumo Gallants na Dar es Salaam Young Africans unaweza kukamilika au kutamatika kwa dakika zote 90, na anaitwa refari wa nuksi kwa timu ambazo zinachezea ugenini. Nadhani utakuwa unajiuliza kwa nini refari huyu amepewa AKA ya refari wa nuksi. Mutaz amechezesha mechi 11 za mashindano ya Club Africa, ambapo kati ya hizo timu zilizocheza nyumbani zilipata ushindi, timu zimepata ushindi mara 10 na mara moja ilobaki mechi zimemalizika kwa sare. So nadhani umepata picha hapa ya kwamba huyu refari amechezesha mechi 11, ambapo katika mechi hizo 11, mechi 10 timu za nyumbani, zile timu ambazo ziko nyumbani ndio zilizopata ushindi, huku mechi moja ikitoka sare. Kwa hiyo katika mechi zote 11 alizochezesha refari huyu hakuna mechi yenye rekodi ya kwamba refari huyu timu ambayo imetoka ugenini imeweza kushinda, na yeye ndiye amepewa kipenga cha kuichezesha mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Marumo Gallants, ambao Yanga ndo wapo ugenini pale South Africa na Marumo ndo wako nyumbani. So hii imeanza kuleta taswira kwamba kwa kuwa refari huyu anaonekana kuwa mwenye nuks, Yawezekana ikawaletea labda matokeo mabaya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hizi zote ni tetesi kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka, tetesi pia ambapo ndani yake kuna comment za wadau mbalimbali. Unaambiwa kwamba Ibrahimu Mutaz ni refa asiyependa mzaa kwa wachezaji wanaocheza rafu na watovu wa nidhamu, kwani katika michezo hiyo 11 ametoa kadi 57 ikiwa na wastani wa angalau kadi 5 kwa ametoa kadi 57 ikiwa ni wastani wa angalau kadi 5 kwa mchezo. Kadi hizo ni kadi 54 ni za njano na kadi nyekundu 3 ndo kadi ambazo refari huyo amezitoa. Lakini pia shirikisho la soka Africa CAF limempanga Mutaz asaidiwe na Mlibya mwenzie ambaye ni Antia Essa Msad, Antia Essa Hamsad, lakini na Mtunisia. Hao ndo wamepangwa katika kuhakikisha kwamba wanachezesha mchezo huu wa Marumo Gallants na Dar es Salaam Young Africans kutoka kule South Africa, mchezo ambao utachezwa kesho tarehe 17 mapema. Nadhani dunia nzima ya Afrika nzima itakuwa ikiutazama mchezo huo. So hiyo ni ripoti kuhusiana na refari ambaye atahusika katika mchezo huu wa Marumo Gallants na Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia ripoti ya mwisho ambayo ningetaka kukupa kuhusiana na mchezo huu ni ripoti ya the way finali ya michezo hii itakavyochezwa. Unaambiwa kwamba kama Yanga ikivuka kesho italazimika kucheza fainali kwa mtindo wa nyumbani na ugenini ili kupata ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Kwa mujibu wa CAF, mshindi kati ya Yanga na Marumo Gallants atakuwa mwenyeji wa fainali ya kwanza Jumapili Mei 28. Marudiano itakuwa ni ugenini Juni 3. Atamvaa atakayevuka kati ya USM Alger na ASEC Mimosas, ambao mechi ya kwanza Ivory Coast walitoka suluhu. Hivyo ndivyo wanavyoambiwa. Hizo ndo ripoti za kuhusiana na mchezo wa fainali katika CAF Confederation Cup utakavyochezwa. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unadhani kwamba Yanga wakivuka hapa watacheza mechi moja pekee, na kwamba inatakiwa ujue kwamba endapo Dar es Salaam Young Africans watavuka katika mchezo huu siku ya kesho, fainali itachezwa mechi mbili. Fainali itachezwa nyumbani na ugenini. Hivyo ndivyo fainali itakavyochezwa ili kuhakikisha kwamba wanakuwa bingwa haswa haswa. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans bado wana mapambano mazito, lakini pia hata Marumo Gallants, na Marumo Gallants ndo hasa hasa kwa sababu tayari Dar es Salaam Young Africans wao kwa sasa wana mtaji wa mabao mawili. Kwa hiyo Marumo wanadaiwa kutakiwa kuifunga Dar es Salaam Young Africans mabao yasiyopungua 3 ili kuhakikisha kwamba wanaiacha nyuma Yanga na wao wanazidi kusonga na mchezo na mashindano haya. So ni kwambe tafadhali endelea kuwa nasi kwa kugusa neno subscribe ili tuendelee kupatia taarifa mbalimbali za michezo na burudani.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,